Kitu ambayo mimi nataka kusema, na wananchi msijaribu kudanganywa. Hii nchi watu ambao wamekuwa wakiikula wakituletea shida ni Raila Odinga na William Ruto. Ndio. Na mimi nataka kuambia wananchi, kaeni macho, kaeni chonjo, maana mafisi wameungana. Na hawa mafisi nimewaambia wako tayari kukula kila kitu yenye imebaki.
Hey.
Hawa mafisi waliungana na Uhuru Kenyatta, walibeba Central Bank wakaenda nayo.
Hey.
Saa hii msipochunga watoto wenyu hawataenda shule. Na saa hii vile nawaambia hivi, wameamua eti wafute watu JKIA ili Raila Odinga afanikiwe na William Ruto. Mimi nataka kuambia wananchi, tusipoungana, hawa mafisi waliingia kwa serikali ya William ya Uhuru ya Moi, wakaunga kwa ingia kwa serikali ya Uhuru Kenyatta, saa hii wako kwa serikali ya William Ruto. My friend, hawa ni majambazi wakubwa sana. Na mimi nataka kuhakikishia, kama nawadanganya next year hakuna, si shule inafungwa.
Dennis ni kichwa ngumu.
Mimi nataka kuambia, si shule inafungwa, si shule inafungwa, si shule inafungwa.
Hata Kajwang' alitusi Kajwang'.
Shule saa hizi inafungwa next year. Watoto watataka kwenda shule. The majority of the children will not go to school.
Hiyo ni kweli.
They will not go to school because hawa mafisi wameungana. Na watahakikisha hii pesa yote kama ya Adani wanaweza kuungana wakakula sembuse, watu wavutwe JKIA kazi. Unafikiria watakuhurumia wewe mwenye una kazi? Hautapata kazi my friend, na utatembea hii Kenya bila kazi.
Hey.
Badha waungane wa create kazi, ati wanaungana eti wavute watu JKIA. Mimi nataka kuambia William Ruto, unajua hata mimi nilikuwa na msupport. Nilikuwa na msupport. Lakini Mungu alikuwa amenifunga macho. Saa hii ndio nimeona mbele. Nikaona nilikuwa na support mtu afai hata kidogo. Na watu, mimi nataka kuambia mchango itakuwa the entire country, sababu watoto watakosa kwenda shule. Saa hii mimi nakwambia waliungana na hao ndio walileta hii model ya university. Ati mtu ako Kayaba eti arraise more than 90,000 ati ndiye ajoin university. Mtu anaishi Kayaba anaweza raise hiyo pesa. Mimi nataka kuambia wananchi, majority of us we are poor.
Hawa.
Majority of us tunaishi slums. Lakini kuna watu, we have stupid leaders in this country, na wanaanza na ODM. Mimi ndawaambia ukweli bwana, mkitaka mkufe.
Ulimwambia Kajwang', ulimwambia Kajwang'.
Unajua, acha niwaambie, kama mnataka kujua ODM hainanga leadership, angalia mahali wako saa hii.
Kajwang' ulimwambia live. So watu wa Jacaranda ni nani?
Wacha nikuambie, kama unafuatanga ODM toka huko. Hiyo chama haitaiza. Never. Never haitaiza. Na kama nataka kuwaprovia hapa saa hii, last election ya 202 kulikuwa na kijana Wamalwa, kulikuwa na Mwai Kibaki, wakaungana.
Iko na miaka ngapi? Iko na miaka ngapi?
Walikuwa wanataka kutengeneza serikali. Fisi akatoka huko, sijui alitokea wapi. Alitoka from nowhere akaungana hivi pap kwa Mwai Kibaki. Karibu atupe mtoto wetu nje. Wamalwa alikuwa atupwe nje. Bwana akakuwa ndio furaha ako mbele ya campaign ati ndiye aonekane ati alitengeneza serikali. Serikali gani? Raila alitengeneza tu tu. Raila Odinga aliangukia ile kitu ilikuwa imetengenezwa na Bantu.
Hawa.
Na nawaambia uongozi wa Bantu ndio uongozi peke yake mtu anaweza enjoy hii Kenya. Niambie uongozi ya Nilotes, ya Moi wakateseka. Nilotes.
Ya Ruto ni
Saa hii angalia ya William Ruto, shida tu na Manilotes wote wameungana. Nyinyi mnafikiria sisi Bantu tutapona hapa? Hapa tutapona. Hapa tutapona. Na mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua, wewe ni mtoto wetu. Wewe, watu wanasema ati Wakikuyu ni watu wabaya. Wakikuyu wanachukiwa sababu ni watu wa kujipanga na kupiga kura pamoja. Wewe kama unajua kupiga kura my friend, amka 2027. Na ninataka kupewa challenge hawa Nilotes wa kutoka kwa lake. Na wapea challenge. Amkeni 2027 muamke mapema na mpigie Ruto. Na sisi Bantu tuamke mapema. Walai kama Ruto ataenda nyumbani mtuulize. Sababu mimi najua Watu wa Lake wataamka kuimbia Ruto wimbo. Ongea na mama Seneko, hiyo ni ukura. Hiyo ni ukura. Hakuna kitu hao watu wanajua. Ndio naona Raila Odinga huanguka kila siku. Sasa anaenda, Raila ameamka, ameenda Olympic, ati anapiga kura. Bwana, watu wote wamemfuata, hawajapiga kura, wanamwimbia tu ongee na mama Seneko, ongee na. Sasa wewe ni kumbavu ya wapi? Na ndio mimi naambia Riggy G, mtoto wetu, wewe ni Mkikuyu na sisi ni Waluya. Sisi tunakuja pamoja, Waluya na Wakikuyu wanaungana.
Sema wewe.
Vile kijana wa Malwa aliungana na Mwai Kibaki, hivyo ndio tunaenda kuungana. Alafu nyinyi na hilo mjitayarishe, muungane na Wakalenjin, mkuje tuwafunze adabu.
Hamuwezani na Nilote, my
Asanteni.